Yeah, look, I think firstly, there's a number of objectives that we would like to achieve in this cup. First and foremost, the main objective is to win. Whenever Simba Sports Club participates in any tournament where there's a trophy to be won, it's our responsibility to ensure that we give every bit of commitment to win trophies. So that is the first objective. But we are able to also then secondary objectives is to give some opportunity to some players that perhaps haven't been playing as many minutes, an opportunity to play some of our younger players so that they can continue to develop, gain experience. A player like Bajaber, obviously opportunity to give him some game time and for him to remind us of his qualities. So, and then the third objective is also it's a nice opportunity for us as a team to just regroup, reassess, recover, re-energize, reset ourselves, realign ourselves for a big 2 months that lay ahead in the NBC Premier League. So yeah, those are some of the objectives we would like to achieve, but the main one is to go as far as we can in this cup and to do our best to win.
Hawajawahi kucheza katika mashindano kama haya, ni kuchukulia umuhimu wa mashindano kwa sababu Simba sisi malengo yetu ni kufika mwisho wa mashindano. Kwa hiyo tunapowapa ujumbe huu, kwa hiyo wao wenyewe wanakuwa wanajua ni umuhimu gani ambao wanatakiwa kufanya katika kila mchezo ambao utakuwa mbele yetu. Mimi binafsi pamoja na wachezaji kwa ujumla, tunaomba mashabiki wengi na wanachama wote wa Simba waliokuwa hapa Zanzibar na pamoja hata na Unguja waweze kujitokeza kwa wingi katika mchezo wetu na katika michezo ambayo tutaendelea kucheza hapa ili kuweza kutupa support sisi kama wachezaji ili tuweze kupata nguvu ya kuweza kujituma na kuweza kutimiza malengo yetu ambayo tume.